Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba niendelee. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba barabara ya kutoka, narudia tena Mheshimiwa Naibu Spika, nimewahi kuleta hoja hii hapa, barabara kutoka Tunduma mpaka Sumbawanga mjini. Barabara ile Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema ina matuta mengi makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Matuta yale yaliweza kusababisha viuno vya wanaume wa mkoa wa Rukwa kuto kufanya kazi ipasavyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, ninaleta tena hoja hii. Naomba sana, serikali inapata ugumu gani wa kutoa yale matuta? Mheshimiwa Naibu Spika, tunaomba sana. Tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, yale matuta yanatuletea matatizo. Matatizo ni makubwa sana. Hata kwenye magari, magari yanaharibika. Ile barabara tunaitegemea kwa uchumi wa mkoa wa Rukwa. Matuta yamekuwa ni kitu ambacho kinatuletea matatizo Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa Rais hayati aliyekuwepo,
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa tu mheshimiwa anayezungumza hivi sasa. Hoja ya matuta na viuno ni kweli wanaume wa Mpanda wamethibitisha, wanalalamika sana humu ndani ya hili jengo Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru sana.
Mheshimiwa Bupe, taarifa hiyo.
naipokea Mheshimiwa Naibu Spika. Naipokea Mheshimiwa Naibu Spika tena kwa mikono miwili. Ameona tunapopata tabu sana wanaume wa mkoa wa Rukwa, kwa kweli ni shida Mheshimiwa Naibu Spika. Nyumba nyingi zinavunjika Mheshimiwa Naibu Spika. Chanzo ni matuta Mheshimiwa Naibu Spika. Ni matuta ni makubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Hata hayati Magufuli alimwambia waziri, wakati huo alikuwa waziri wa mambo ya nani, mambo ya uchukuzi, alimwambia matuta yale nakupa mwezi mmoja yatoke, lakini haikutosha. Hata katibu wa Chama cha Mapinduzi alivyofanya ziara kuja mkoa wa Rukwa alipata tabu mgongo siku hiyo hakulala Mheshimiwa Naibu Spika. Akaiambia serikali nataka matuta hapa na wapa wiki mbili mtoe hayo matuta. Lakini mpaka leo hii Mheshimiwa Naibu Spika imekuwa ni kimya. Tunaomba basi serikali iweze kuchukua maanani swala hili, matuta yale yaweze kuondolewa.